Hili zoezi la jogging?
Ni zoezi zuri likiwa na lengo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Sisi kama wanavyuo tunaona ni sehemu ya jamii, lazima turudi kwa jamii kuonesha kwamba elimu yetu imetusaidia na tunahamasisha Watanzania kushiriki zoezi la sensa. Kwa hiyo nia ya matembezi haya ni kuhamasisha zoezi la sensa baina yetu sisi pamoja na chuo cha St.
Unahisi
John. Naam.
Serikali yako ya wanafunzi yote iko hapa, viongozi, magavana pamoja na mawaziri.
Naam. Naam.
Unahisi kuna umuhimu gani hasa viongozi kushiriki hili zoezi?
Kama viongozi lazima tuwe mfano na tunaandaliwa kuwa viongozi wa hapo baadaye. Kwa hiyo ni lazima kuwa sehemu ya jamii na kushirikiana na jamii katika swala hili zima la sensa. Kwa hiyo umuhimu wa viongozi hapa ni kuhamasisha na kuonesha ya kwamba tunalifahamu jambo hili na tunalihamasisha kwa umakini.
Vipi mwitikio wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kushiriki zoezi la jogging leo?
Mwitikio ni mkubwa sana kama unavyoona, pamoja na chuo cha St. John tumeshirikiana nao, tupo kwenye viunga vya St. John. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli, na hii inaonyesha kwamba tuko tayari kumsapoti Mheshimiwa Rais katika jambo hili la sensa ya watu na makazi.
Naona morali ipo juu, vijana wamechangamka sana.
Naam.
Kushoto kwangu namuona rais wa St. John na yeye pia ameshiriki zoezi zima la jogging, zoezi la mchaka mchaka. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa.
Wewe kama kiongozi wa St. John pamoja na serikali yako ya St. John, unahisi ni nini lengo hasa la hii jogging ya leo?
Lengo kubwa la jogging ya leo kwanza ni kuhamasisha wasomi wanachuo wajitokeze katika swala zima la zoezi la sensa. Zoezi la pili pia ni kudumisha uhusiano mzuri baina ya chuo cha St. John na chuo cha UDOM. Tuwe na ushirikiano, tujenge nchi yetu, tulete maendeleo. Ndio maana unaona marais wa UDOM wako hapa na viongozi wake pamoja na wanafunzi. Zoezi limekuwa zuri sana, wanafunzi wameitikia wito. Tunasapoti sensa, tuko tayari kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa letu. St. John, tuko tayari kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa letu.